Tafakari na tafakari mbali sana kwa ajili ya huyu mwana wa Mungu Kristo, ni jinsi gani alivyonipenda na akaamua kuniondoa gizani aniweke katika huru kabisa pale kwenye nuru. Na tafakari, jibu nalolipata, jibu ni moja tu, kwa sababu mimi nimeshakuwa mwanga, nimekuwa taa ya, yani taa inayowaka, lazima niwake, lazima niwake, nisizime. Nuru iliyomo ndani mwangu iwake, yani izuke, watu wapate kuona, watu wapate kuona. Atakaye kubali hii injili lazima ataona na atakombolewa. Ila nasema hivi, kwa vile sisi ni nuru, sisi ndo taa, tusikubali taa zetu kuzificha. Ni lazima huu mwanga tuweke juu ili kusudi watu wapate kuona, na yeyote atakayepata kuona atapata yani mwanga mkubwa mno, na atapata uzima wa milele, hata kufa tena, na atakuwa mzima kama sisi tulivyo. Maana sisi ni wazima, hatutegemei tena kufa, wala hatutegemei tena mauti itakuja kutufanya nini. Sisi ni wazima kila siku. Yule aliyeng'ang'ania torati, aliyeng'ang'ania mauti, anayeikaribisha torati iingie ndani ya roho yake, ndiye anayekaribisha mauti itamuijia, kwa sababu amejiachia yeye mwenyewe. Ila yeyote anayesikia hii injili ya kweli, juu ya kwamba yuko mzima kabisa. Na tunasema ya kwamba Simiyu hii, nashukuru sana, imekombolewa kupitia neema ya Kristo, yani imetambaa neema ya Kristo. Watumwa wamenyamaza, hawana nguvu tena. Najua na wao zimebakia yani ukali ukali tu wa kichini chini, lakini tayari wamekubali, kwa sababu sisi tumeshasema sisi tuko juu kabisa, sisi tuko juu ya mlima, ni jiwe kuu sana waliolikataa waashi. Sisi ndo wenyewe na tunatawala. Yani akisha asema mtawala, amesema, hakuna mwingine wa kupinga. Watumwa wamekaa chini kabisa. Lazima sisi tuwake, tusikubali watakatifu tuwe chini, tuwake. Mtakatifu Mchungaji Chumvi jana alisema hivi, hata kama wanabisha eti kwamba hamna injili ya kweli, yani wewe ni kuongea tu halafu naenda zako. Anahubiri utumwa na wewe ingiza ya kwako. Wewe watu unawadanganya, unaendelea kuwaua. Wewe ni mfu halafu na wenzi unaendelea kuwaua. Kwa nini? Hapo haisemi hivi, inasema neema tu, neema inatawala tu. We sema nenda zako, hata wakikuvyonza we umeshasema. Mwenye sikio amesikia. Sema tuseme watakatifu wa Mungu. Mwanzo nilikuwa yani natetemeka mno, lakini sasa hivi niko sawa mno, kwa sababu injili ya kweli imeshaingia ndani ya roho yangu. Siwezi nikatetereshwa na mambo ya hapa duniani. Mimi ndo jiji. Ni nani tena atakuja kunitetemesha? Nani tena atakuja kunibuguzi? Niko ndani kabisa na yeye Kristo yuko ndani mwangu. Ina maana tunaishi mahali pamoja na Kristo. Wazo lolote nitakalotaka kulifanya, Kristo ndo anatangulia kuniongoza. Fanya hivi mwanangu. Ni nani tena? Mimi naishi kwa raha mno. Ukiwa na neema ndani ya roho yako utakuwa na raha mno.